Jana nimesikia watu wanasema watoto wanatekwa, si wanalawitiwa wadogo. Baba mzazi amelawiti mtoto miezi 6. Maanake tumefika mahali pabaya kimaadili. Muda mchache umepita, kuna mtoto kule mlemavu albino, babake mzazi alimtoa, na watu wanatekwa, wanapotea, inaleta taharuki katika nchi tena kubwa kubwa kabisa, inawapa hofu watu kwenye nchi yao, sio vizuri. Zamani nilikuwa namsikia anasema na Nyerere kwamba lazima nchi iendeshwe kwa mujibu wa sheria. Alikuwa anasema kabla karibia uchaguzi wa 95 aliita pale Kilimanjaro Hotel. Mwalimu alisema tujenge nchi inayoongozwa kwa sheria. Ukiongoza nchi kwa mujibu wa sheria, watu wanakaa kwa amani, wanajua kesho yao. Kama nchi inaongozwa bila sheria, watu hawajui kesho yao. Unaleta taharuki katika nchi. Unafanya watu wasijione wenye ni sehemu ya nchi yao. Sheria haiwasaidii kuwalinda. Kwa hiyo serikali lazima ifanye juu chini kukomesha vitendo vya watu kupotea. Havina afya ya utulivu na amani ya mioyo ya Watanzania. Sio wepesi sana kama sijajua nani anafahamu mambo ya kuteka watu. Wengine wanasema wanahusisha na vyombo vya dola. Kwa taarifa yako wewe muuliza swali, sijui kwingine katika Biblia Daudi alimshauri sana Selemani kwamba watu wote ambao wanaathiri utulivu wa nchi uwe unaua. Akasema wa kwanza kuuawa ni Kifa tu au Yohana. Kwa hiyo kuna watu ambao unaona hawashtakiki lakini wanaathiri usalama wa nchi. Umeelewa mpaka hapo? Biblia inaruhusu wale watu kuwateka na kuwaua. Biblia. Na mataifa mengi duniani huko wana vitengo vya kuteka watu wajinga wajinga, lakini nani anamteka? Vitengo vya watu kuteka hasa walengwa ni walioapishwa. Alishika Biblia akaapa, sintotoa siri za nchi, nikizijua la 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 la. Umetusaliti wewe, umesaliti kiapo chako, tutakushughulikia. Umeelewa? Tutakushughulikia. Tunapambana na makaburu na Waleno Mozambiki. Wewe umesaliti mkakati wetu na uliapa na ushtakiki, na tukushtaki mpaka kesi ishe, tumeshaathirika. Tutakushughulikia. Tutakufanyaje? Namwachia Mungu tu atajua. Ipo duniani kote, hata katika Biblia ipo. Umeelewa mpaka hapo? Na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa inawezekana leo kijana ameandika kwenye mtandao tu sikubali CCM, unamteka, unasikia kapotea. How come? Sheria zipo. Sheria zipo. Kamata, peleka mahakamani. Nchi inatulia. Watu wanasikia kwa sema nchi yao. Sababu ukifanya vile hata mawazo mazuri watu wataogopa kuyatoa. Nikisema nitatekwa. Nikisema nitapotezwa. Unaleta taharuki. Kwa kama kuna sheria za utekaji zimo katika Biblia na kupiga watu poteza watu zipo hata katika Biblia, lakini nani mlengwa? Je, kwa mtu ambaye amechana picha tu ya rais peke yake ndio mlengwa huyo? Na ameshtakiwa na amelipa faini. Picha ya rais sina iko kwenye magazeti, wanafungia magazeti kwenye nyama, kwenye chips. Ingie picha kwa gazeti, mtu amechukua gazeti ametupa kule picha ya rais. Natoa tu mfano mdogo tu. Inaita taharuki, inaita hofu, na watu kama hawasemi, na nature, asili ya watu ni kusema, ila mnaweka mpaka kusema kwao kusiasiri utulivu, usalama na umoja wa nchi yetu kwa miaka ijayo 7, 8, 9, 10. Umeelewa? Miongoni mwa vitu ambavyo alisema Kambarage, alisema Watanzania wawe wanamwacha, wao wanasema. Wanapoona katiba inavunjwa, sheria zinavunjwa, wao wanasema.
Na akasema kama mimi ndio nilijenga nchi ya watu wenye hofu kiasi hichi, Mungu anisamehe. Akiwa Msasani pale, Mungu anisamehe. Watu waseme. Ndio maana wakati ule wa Mzee Mwinyi alijitahidi sana kujenga demokrasia. Maana ndio alipokea mfano wa vingi. Ni bwana mkubwa. Na watu wasifuate mambo ya John. Kwamba John alikaa tu tuseme. Ile ilikuwa ni neema yake, spirit yake. Naye bado kama angeendelea kuzuia kusema, watu hawezi kuwashinda. Maana walikuwa wameshtuka, miaka yote walikuwa wanasema ghafla watu hawataki kusema. Baadaye wale watu kuna namna wangejiunga kule. Maana ilikuwa ndio tukio wamebutwa sasa. Hivi hatusi kuzungumza. Baadaye wataungana, lazima inategemea na misingi ya watu, misingi ya nchi yao ikoje. Kama wameelewa katika misingi ya kuzungumza. Na mifano watu wanaweza kutoa mifano ya kijinga, pengine Rwanda, sijui Uganda, hii mfano ya kipumbavu. Kwa maana ya bomu la litakuwa lipuka kati ya Afrika Mashariki. Sio Kenya. Kenya inaweza kuwa na amani hata miaka 100 ijayo. Kwa taarifa yako. Sio Rwanda. Sio Uganda. Sio Rwanda. Sio Uganda. Binadamu hata uwape kitu gani, hata wajenge hospitali, mashule, ukiwanyima kuzungumza, hakuna mtu yote amewatendea haki raia wake kama Muammar Gaddafi. Aliwapa kila kitu wa Libya, lakini aliwanyima kusema. Wale wanakuwa mwanya sasa, ule ni ufa maadui za nchi yako wanautumia. Simeenda mpaka hapo? Simeenda mpaka hapo? Kwa hiyo moja ya watu kupotea, mimi nasihi sana ufanyike uchunguzi wa kina ili jambo likomeshwe. Taharuki ni kubwa sana. Kubwa kabisa. Hata ambao hawajatekwa wanahisi kama wametekwa tayari. Watu wanaamini wakati wanaweza kupoteza wakati wowote. Hata mimi naogopa. Hai. Hai. Kumbe tu ukikoropoka watu wanaweza kukupoteza. Nchi gani? Kwa hiyo kama likomeshwaje, vyombo vya dola vifanye uchunguzi wa kina na busara kubwa itendeke, kwamba kama tuna mpango wa kuwatia hofu wa Tanzania wasiseme hii njia sio. Turudi, sisi ni nchi nzuri. Sisi ni nchi ina historia nzuri sana. Nchi ya amani, nchi ya utulivu. Taifa ambalo ni mtetezi wa haki Afrika, hakuna kama Tanzania. Hakuna kama Tanzania. Tuko hivi kwa sababu tuna mambo yetu sisi wa Tanzania ambao waasisi wetu walituachia. Si Mkapa karuhusu. Mkapa alikuwa na ushindani mkubwa hapa na Mrema wa kisiasa. Kubwa kabisa kabisa. Walifanyaje kina Mkapa wenzetu? Akaja nani Jakaya. Bungeni pale kuna wabunge 150 wa upinzani. Mama Anna Makinda alifanyaje kuongoza bunge kama lile? Lina Tundu Lissu ndani. Lina Dr. Slaa, lina Mnyika, lina Msigwa, lina Mkalimoto sio yule kijana kule. Mama kuna wakati anaongea kama speaker, baadaye anaongea kama mama. Anaona umuelewi, baadaye anaongea kama nani. Lakini alifanyaje watu kukaa na ushindani kama tusitoe tu wa kweli. Bunge la Masambuli City hata mimi nilikuwa nakaa naliangalia. Bunge la Anna Makinda nilikuwa nakaa naliangalia. Lakini bunge hili habisi liangalia. Ndio kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu.
Kwa nini mzee?
Sasa unaangalia nini? Na mawazo ni hali. Unajua tu watatoka hapa wataishia hapa. Si ndio kweli jamani, watu wa Mungu? Watatoka hapa wataishia. Si unajua? Sasa utapata muda wako kuangalia kama unajua mwanzo ni hapa, wataishia hapa. Lakini ile bunge lilikuwa hatari bwana. Mawaziri wanajiuzuru mheshimiwa. Serikali inavunjwa. Serikali inaangushwa. Waziri mkuu anajiuzuru. Edward alijiuzuru. Bunge lipi? Lile bado tu ya uchaguzi ule. Bunge unasikia hivi la viwango la kasi na viwango la Mzee Mseko. Unda zile kamati zile za mtaa zile kabidhi wapinzani. Lele kabidhi wapinzani. Mzee nani mnampa kamati nyeti kama ile silaha. Uliona ile? Mjadala unaona nchi inapata afya. Ndio maana nasema tujenge, tuimarishe shock za nchi. Tusiondoe mwendo wa gari. Wacha gari ende kasi, lakini imarisha shock. Kwenye mashimo gari yetu ina shock up. Usipunguze speed. Speed ile ile, lakini shock up siimarishe.
Kwa hiyo mimi nasema hiyo ya watu kutekwa, watoto si kulawitiwa ni mwanguko kubwa la maadili. Na nasihi kwa Mungu wa mbinguni, tukumbuke tulikotoka. Tumefika hapa kwa sababu ya jana yetu ndio imetuleta hapa. Tusipotee sana, turudi katika misingi ya nchi yetu.